Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka umekuwa ni utamaduni wetu unapofika mwezi wa Shaaban na tukiwa tunaendelea katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mara kadhaa tumekuwa ni watu ambao tukifanya harambee maalum kwa ajili ya kukusanya chochote kutoka kwa wadau zetu wa maeneo mbalimbali. Lengo la msingi ni kukusanya kitakachopatikana ili kadhalika kuweza kununua mahitaji ambayo yanayohitajika, na kisha siku ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, kwa maana mwezi mosi wa Ramadhani, tunakutana na wale watu wenye hali ngumu, wenye hali duni. Basi insha Allah kile ambacho tulichokusanya kinakwenda kwao kwa kuwafanya nao wajihisi faraja na amani, kwa kuwa wanao ndugu zao ambao nao wanaguswa na matatizo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mara kadhaa wadau wetu wamekuwa ni watu ambao hawatuangushi. Tunamshukuru Allah, baada ya klipu ya mwanzo tu biidhnillah, dada Isabela amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha tayari ametuma sadaka yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala isiyopungua dola 600. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie, Allah subhanahu wa ta'ala amuongezee pale alipotoa, lakini ampe kile anachotamani na kutaraji katika nafsi yake, kwa kuwa yeye ameguswa na kuwasaidia wenzake. Na Waswahili wanasema kutoa sio utajiri, bali ni moyo. Ukijiona moyo wako unaguswa na hili, unatikisika na unasema nami sintabaki nyuma katika hili, fahamu una moyo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kuwa ni moyo wa aina yake, na Allah hawezi kukuacha, bali atakupa mazuri katika yale ambayo unayataraji hapa duniani na akhera pia, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tuna ndugu yetu ambaye yeye ni mpya kabisa, naye baada ya kuiona klipu iliyopita akasema nami nitatarazaka, nitatoa changu katika kuhakikisha hili sibaki nyuma, naye akaweza kutufanyia utaratibu wa dola 300. Subhanallah, Allah amlipe kila la kheri, Allah amfanyie sahali. Hivyo nawe una nafasi hii ewe ndugu yangu biidhnillah, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono katika dua hiyo. Wallahi biidhnillah, maadamu tumetanguliza sadaka zetu, maadamu tumetanguliza yale ambayo yanayomridhisha Allah, tukinyanyua mikono tukamwambia ya Rabbi, tuna maradhi tuponye, ya Rabbi, tuna mipango haikamiliki tukamilishie, ya Rabbi, tuna kesi mahakamani zimetukalia vibaya tuondolee, ya Rabbi, tuna madhara kadha wa kadha, ya Allah, tuna mahusiano au tupo katika ndoa ambazo hazina utulivu, Mola wetu tunakuomba tujalie, maadamu tumelifanya katika lile ambalo yeye Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia, ya kwetu nayo yatakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanavyoni wakubwa, bwana mkubwa anaitwa Allau Khalaf.
Huyu bwana mkubwa ana maneno anasema, wajjahtu wajhiya ila rrahmani nadmanan walainu tadhrif tahta aljufni ahzanan ashku ilayhi dhunuban ma laha adadun qad khudtuha ghaflatan sirran wa i'lanan ataitu babaka ya rabbahu fi nadamin faghfir liya dhanba ya ghaffaru makanan inni ataituka fi shahri tufaddiluhu shahrin karimin yazidu nnasa imanan shahri siyami wa shahri lkhairi ukammiluhu yusqa annufusu binnuri llahi qur'anan da'awtu rabbi asumu shahra mujtahidan sawman afuzu bihi husnan wa ihsanan hatta ulaqiya rabbal kauni fi amali asmu bihi aliyan linnuri farhanan. Sikiliza vizuri haya maneno, ewe ndugu yangu ambaye bila shaka biidhnillah guswa na hili, nawe bila shaka tuwasiliane kwa namba hizo naziona. Toa sadaka yako tuweze kukusanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tununue mahitaji, nawe utakuwa umewafutarisha wale ambao wenye hali duni, nasi tukiwa kama ndiyo spika yao ya kuwasemea, nawe kuwa ni sehemu ya mkono wao ambao utakaowashika mkono na kuwasaidia katika mahitaji yao ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza haya maneno kwa akili inayozingatia, sikiliza haya maneno kwa moyo wenye mazingatio, sikiliza haya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka iwapo Allah ameweka chembe ya imani katika moyo wako, wallahi hautapita katika hili, bali na wewe utapambana ili mradi nawe uwezeshe katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa Allahu Khalaf anasema, wajjahtu wajhi ila rrahmani nadmanan, mimi nauelekeza uso wangu kwa Mola wangu ambaye aliyeumba mbingu na ardhi, hali naijutia nafsi yangu. Nawe ewe ndugu yangu, sema maneno haya, na uelekeza uso wangu kwa Mola wangu ambaye aliyeumba mbingu na ardhi, hali ninajutia kwa mambo mbalimbali ambayo nimeyafanya, hali ninajutia kwa fursa aliyonipa Allah ya kutenda mazuri na mema, lakini nikaipoteza. Walainu tadhrif tahta aljufni ahzanan, lakini wakati wauona macho yangu yanatoka machozi, tena machozi yakitoka chini ya kope na nyusi zangu, hali ya kuwa nahuzunika, kwa nini Mola wangu amenipa uwezo angalau mdogo na mimi wa kuweza kuwashika wale wenye hali duni, lakini sikuyafanya hayo. Nafsi inatoka machozi kutokana na kuwa katika hali ambayo yenye huzuni kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuwafanyia wenzangu, na sikuwa ni mwenye kuyafanya katika hali ya namna hiyo. Guswa na hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kuwa pamoja nasi katika suala hili ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, sema ashku ilaihi dhunuban ma laha adadun, ninashtakia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi ambayo nimekuwa nikiyafanya na makosa ya hapa na pale, madhambi na makosa ambayo hayana idadi kutokana na yale ambayo nimekuwa nikiyapitia mara kwa mara. Qad khudtuha ghaflatan sirran wa i'lanan, yapo makosa ambayo Mola wangu nimeyafanya kwa siri, na yapo makosa na madhambi ambayo Mola wangu nimeyafanya ayanan, watu wote wanaona katika mazingira kama haya. Nashtaki kwako Mola wangu haya makosa na madhambi ambayo yamefanya mambo yangu kuwa magumu, yamefanya afya yangu kudhoofeka, yamefanya makasidi yangu kutofikiwa katika yale ninayoendea. Mola wangu nashtaki kwako, na nikitoa kidogo nilicho nacho ili kuwasaidia waja wako Mola wangu, ya Rabbi, naomba nifanyie majambo yangu yawe katika hali ya aina bora biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin.
Wewe pamoja nami tuseme maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, qaulan wa fi'lan, kwa maneno tutakayoyasema na matendo ya kutoa chetu, ili tukusanye tuwasaidie wenye shida na matatizo ya hali ya aina mbalimbali, hasa tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuseme maneno gani? Mimi na wewe tuseme maneno haya: ataitu ya babaka ya rabbahu fi nadamin, nimekuja kwako katika mlango wako ee Mola wangu, hali ya kuwa ninagonga na appearance yangu na muonekano wangu Mola wangu ukionyesha najutia kwa makosa na madhambi ya hali ya aina mbalimbali niliyoyafanya, na mtazamo wangu Mola wangu ukionyesha ya kwamba ninapambana katika ulichonipa Mola wangu, kuhakikisha pia na wale wenye hali duni nao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia mkono wangu we ni sababu ya wao kusema alhamdulillah, leo nasi tumepata futari, leo nasi tumepata daku, leo nasi watoto wetu watapata nguo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe pamoja nami tuseme maneno haya qaulan wa fi'lan, kwa maneno pamoja na matendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumwambie Mola wetu nini? Faghfir li ya dhanba ya ghaffaru makanan, ewe Mola wetu tunakuomba tusamehe madhambi yetu, ewe msamehevu, pale ambapo mwanadamu anapofanya madhambi akiwa mahala pa aina yoyote katika hali ya aina moja au nyingine. Ewe ndugu yangu, bila shaka wewe pamoja nasi tuungane pamoja, tufanye harambee maalum, tukusanye sadaka maalum, ili utapofika mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwakimbilie na kuwafikia wale ambao wana hali duni, ambao hawajui nini watafutari, wale ambao wana hali duni hawajui nini kipi ambacho watachokula daku. Mimi na wewe tutakuwa tumenyoosha mikono yetu katika kuhakikisha nao wanaposema alhamdulillah, Mola wetu tupa hapa duniani na akhera pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumwambie Mola wetu katika maneno yafuatayo, tuseme inni ataituka fi shahrin tufaddiluhu, Mola wangu ninakuja kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi ambao wewe Allah subhanahu wa ta'ala umeufanya kuwa ni mwezi ulio bora, shahrin karimin, ni mwezi wa kufanyiana ukarimu, mwezi wa kufanyiana mazuri, yazidu nnasa imanan, na ni mwezi ambao watu imani zao huzidi maradufu, watu imani zao hujikita katika mioyo yao, na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Shahari siyam, ambao ndio mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala umewataka waja wako wafunge katika mwezi huo. Wa shahri lkhair, na ndio mwezi ambao wanadamu wanatakiwa kuzidisha kheri ndani ya mwezi huo. Ukamiluhu, ambao unaokamilika, yasqa nnasu au yusqa nnasu binuri llahi qur'anan, bila shaka watu ambao watakaokuwa vizuri na kupita katika yale anayoyaridhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huinyeshelezea mioyo ya watu ambao wao wameshikamana na mazuri ya Allah. Mwenyezi Mungu hutia nuru katika mioyo ya watu hao, na hasa zinaposomwa Qur'ani katika mazingira ya hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye unataka moyo wako Mwenyezi Mungu aujaze nuru, ebu tuwatazame hawa wenye hali duni biidhnillah, tupokee sadaka yako, tuikusanye, tukanunue mahitaji, tuwafikie wale ambao wenye hali duni na hali ngumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia nuru katika mioyo yetu, nuru ya Qur'ani katika mioyo yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikiliza maneno haya ambayo natakiwa kuyasema mimi pamoja nawe ewe ndugu yangu, qaulan wa fi'la, tuseme kwa maneno na tufanye matendo ambayo bila shaka yatawafanya hawa ndugu zetu wenye hali duni nao kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Da'autu rabbi asumu shahra mujtahidan sauman afuzu bihi husnan wa ihsanan. Bila shaka da'autu rabbi, nimemwomba Mola wangu ya Allah subhanahu wa ta'ala, asumu shahra, lakini kadhalika na nimeufunga mwezi huu wa Ramadhani mujtahidan, sio kufunga peke yake, bali nafanya juhudi ya kuhakikisha pia kuna wale ambao wanaofunga hawajui nini wanachokiftari. Ya Rabbi, nimefanya juhudi na wao wanafunga hali ya kuwa wanajua ni nini watakwenda kuftari kwa hurma na utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sauman, saumu ambayo afuzu bihi husnan wa ihsanan, imenipelekea mimi nikawa ni mtu ambaye nitakaofaulu na kufuzu kwa kuwa ndani yake yapo mema na hisani nyingi nikizifanya kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, ndani ya mwezi huu wa Shaaban tufanye haraka tuweze kufanya harambee maalum. Wasiliana nasi, tuma sadaka yako biidhnillah, ikiwa ni dola 100, ni dola 200, ni dola 2000, inategemea na uwezo alokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukusanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tukanunue mahitaji kwa wale watu ambao hali zao ni duni, ambao kimbilio lao ni kwetu sisi, kuhakikisha nasi tunawafikishia taarifa zao kwenu, nani mnafanya haya, kisha na wao wakaenda katika hali iliyokuwa bora wanapopata riziki, na kisha wakasema alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi man anfaa nnasa, mbora katika watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiwekee utaratibu, ukaona katika kazi ninayofanya napata shilingi 100,000 mathalan, jiwekee utaratibu ya kwamba 50,000 nitalifanya suala hili, hii nusu ndio nitapambana nayo biidhnillah, Allah anijalie kila la kheri. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, bali atakupa mazuri hapa duniani na akhera utakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika tunasema hatta ulaqiya rabbal kauni fi amalin asmu bihi aliyan linnuri farhanan, anasema mpaka nikiwa katika hali ya ufanyaji wa wema na kufanya ihsani kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, ninakuomba nikutane nawe Mola wangu nikiwa katika amali hiyo ya utendaji wa mazuri, utendaji wa wema, utendaji wa kutatua shida na mitihani ya wenye shida mbalimbali. Asmu bihi aliyan linnuri farhana, Mola wangu naomba nijalie nisifike kwa sifa hiyo ya kusaidia watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, na unikutanishe na nuru yako pamoja na nuru ya Bwana Mtume Muhammadin, hali ya kuwa nikiwa na furaha ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu ambaye bila shaka umeshiriki nasi sana katika miaka kadhaa iliyopita, na mwaka huu usibaki nyuma, tunahitaji sadaka yako hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuzikusanya, na tumeandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayeshiriki nasi, hatutamwacha hivi hivi, bali tutanyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, yoyote ambaye atakayekufanyieni wema basi nanyi mlipeni wema. Ikiwa hamna cha kumrudishia yule mtu kama wema, fad'uhu lahu, basi muombeeni dua mtu huyo, Allah ampe mazuri, maadamu amefanya wema, nafsi yake imeguswa na hili nayo ikaamua kufanya wema, basi nawe biidhnillah hatutaacha hivi, bali nasi tutanyanyua mikono tukimwambia Mola wetu. Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa amefanya, lakini kuna kaka yetu kaka Nasoro katika ardhi ya Uingereza naye kafanya, na wewe ambaye utakayefanya tutamwambia Mola wetu kwa majina dhahiri kabisa, ya Rabbi fulani mjali kadha, ya Rabbi fulani mjali kadha, sirran, ikiwa ni siri yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe umekuwa ni mja bora kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tukinyanyua mikono Mwenyezi Mungu hatoirejesha, bali atarejesha na kile ambacho tulichomuomba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo biidhnillah.
Subhanahu wa ta'ala. Fanya na wewe alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Muda ndio huu, tukusanye ili tununue mahitaji mwezi mosi wa Ramadhani, basi tukutane na wale wahusika tuwapatie. Bila shaka wewe utakuwa umefanya jambo kubwa. Hivi nafsi yako inajisikiaje pale ambapo wewe umetoa sadaka yako, alafu kuna mtu anafutari kwa katika ile sadaka ambayo ulitoa wewe, au anapata daku katika ile sadaka ambayo umeitoa wewe katika mkono wako? Subhanallah, hapa mahala ni pazuri sana. Naamini yoyote mwenye chembe kidogo ya imani hatozembea katika hili, bali atakimbilia haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tutaendelea na kujuzana, kukumbushana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Usisubiri kesho, fanya sasa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.